La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema Sheikh Abu Shuraim kuwa tuna mengi twafanya kwenye ofisi yetu ya walemavu. Twasomesha kompyuta, twasomesha English, twafanya khairati ya kutoa nguo, chakula na kuwakuza vipaji vyao na mengi tuwafanya. Kwa hiyo ofisi iko available sasa miaka 15 na alhamdulillahi tumeweza kuwasaidia wengi walemavu wengi wengi. Na hii Ramadhani twaomba kama muna chakula, muna nguo, mtukumbuke, mtuweze kuwasaidia walemavu wetu ambao wafunga na hawana uwezo. Na pia hii maktaba ambayo tumetiania kuuza imebaki 100,000. Mwenye uwezo tutawapa namba zenu mtusaidie. Asante.
Naam, watazamaji wetu wapendwa, ni kama nilivyosema kwamba ni markazi hii Muqtadir ambayo kwamba inaosimamia walemavu, na tumeona kuwa ni markazi ambayo kwamba imewasaidia walemavu mambo mengi sana. Kwa hivyo hapa ambapo kwamba wao wameweza kupata udhaifu, tuunganeni mikono tuweze kuondosha ule udhaifu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuko katika markaz ya Al-Muqtadir Ability Center. Hiki ni kituo cha walemavu. Hatuna jina lingine ambalo tunaona kwa watu wataweza kutufahamu isipokuwa ni mpaka tuseme namna hiyo, ni kituo cha walemavu. Leo kama kuna jina lingine ambalo kwamba watu watalifahamu basi tungelilitumia, lakini tukitumia jina lingine wengi huwa hawaelewi, huwa watuuliza kituo cha nini. Kwa hivyo ni lazima tuseme namna hii. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kuzungumza na nyinyi watazamaji wetu wapendwa kwamba hiki ni kituo ambacho kwamba alhamdulillah kimeweza kusimamia mambo mengi ya kuweza kumpa nguvu yule mlemavu, nguvu za si nguvu tu za kimwili, kichakula au nguvu, bali pia nguvu za kiakili, yani za kimasomo. Alhamdulillah twaona hapa tukiangalia kwenye programu zao ni kuwa kuna kipindi ambacho kwamba alhamdulillah wao huwa wakiwavisha, yani walemavu kama hawa. Kuna kipindi huwa wakiwafanyia mitihani ya masomo yao, kuna kipindi ambacho kwamba huwa wakiwafanyia michezo mbalimbali, na ni mambo mengi ambayo kwamba hapa imeandikwa, hatuwezi kuelezea kwa sababu wakati tu. Twasema ya kwamba ni kituo ambacho kwamba alhamdulillah kimeweza kuwanyanyua na kuwaweka mbele na kuwainua nyuso wale ambao tunawaita sisi ni walemavu. Kama tunaona hapa hapa tutaona kuna baadhi yao wako hapa alhamdulillah wanatumia kompyuta pale, wanaichezea kompyuta, ambao kwamba wako baadhi yetu ambao si walemavu lakini hawawezi kuitumia, lakini hawa ambao kwamba tunasema kwa ni walemavu ambao kwamba wao hawafai kuwa mbele, tunaona kuwa wao wanaweza kuitumia kompyuta kama ile. Kwa hivyo ni kituo ambacho kwamba sisi tukipongeza, na yeyote yule ambaye kwamba ana akili yake timamu, basi bila shaka ni lazima apongeze jambo kama hili. Isipokuwa tu mara nyingi tunasema ya kwamba katika marakizi huwa hakukosekani changamoto, Na changamoto kwamba iliyoko hapa, changamoto ya kwanza ni kuhusu maktaba hii mnayoona hapa. Hii ni maktaba kwamba wameiandaa wao wenyewe, ni vitabu ni vitu vya skuli hivi ambavyo kwamba wameweza kuweka hapa, na malengo yake ni kutaka kuwauzia watoto wa shule ili ile income ikiingia basi iweze kuendesha markaz kama hii, kwa sababu kama tunaiona markaz kama hii haiwezi kuenda bila ya umeme, haiwezi kuenda bila ya kupakwa rangi, haiwezi kuenda bila ya. Kwa hivyo ni lazima kupatikane pesa ambayo kwamba itakuwa ni ya kuisukuma yani markaz kama hii, na pesa hiyo wametegemea maktaba kama hii. Lakini kama unavyoona ni kuwa haijaweza kukamilika maktaba kama hii. Kukamilika ni mpaka kupatikane shilingi 100,000, ambapo kwamba hiyo sasa itaweza kujaza vitabu na vifaa vya shule, na itakuwa ni sababu ya kuwafanya wao waweze kuuza kwa wingi, na pesa kama hiyo itaweza kuendesha ofisi kama hiyo. Mwezi mtukufu Ramadhani umekaribia, kama tunavyosema mara kwa mara, wao wana program ya kuweza kuwasambazia au kukusanya yani chakula kama kile kiweze kuwafaidisha mandugu zetu kama hawa. Basi pia jambo kama hili tunataka nyinyi watazamaji wapendwa muungane na sisi na tuweze kuwaletea vyakula, nguo na kila kile ambacho kwamba sisi watu tukikusanya kuwapelekea mayatima na kuwapelekea maskini, basi na wao pia tuwakumbuke, kwa sababu mara nyingi tumesema kwamba alhamdulillah huwa tuwakumbuka mayatima, tuwakumbuka wajane, lakini walemavu, nasikitika kusema walemavu, lakini ni lugha ambayo kwamba tumezoea, walemavu wa mara nyingi tutawasahau. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ombi langu kwenu nyinyi na sababu kubwa ya kuja hapa ni kuja kuwataka nyinyi kama vile tutakavyokuwasaidia watu wengine katika mwezi wa Ramadhani, basi pia hapa kuna program mbalimbali za kuwafurahisha mandugu zetu kama hawa, program za kuwaganyia nguo, program za kuwaganyia chakula na program za kuwaganyia mambo mbalimbali. Tuunganeni pamoja inshallah.